Kwenye mambo ya kimwili 5% ndo ina uwezo katika 100% ya kufanya vitu vitokee. 95% zote ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana ukimwona mtu yoyote amefanikiwa, kuna asilimia nyingi za ulimwengu wa roho zipo zimemfanya afanikiwe. Kuna wengine mnasoma nao wana mairizi huku viunoni, wengine wamepeleka peni zenu na majina yenu wameenda kufukiwa kwa waganga. Sasa 95% za mambo inayofanya vitu vitokee ni za ulimwengu wa roho. Sasa wewe amua kushikilia, unashikilia ulimwengu wa roho wa wapi? Unaushikilia wa Mungu au wa shetani? Ina maana kama anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni mafanikio yoyote, iwe kielimu, iwe kinini. Ina maana kuna nguvu, ili ufanikiwe kwenye eneo lolote unahitaji nguvu, na hizo nguvu aidha ziwe za Mungu au za shetani. Ile 95% ya kwenye ulimwengu wa roho. Asikiae na afahamu. Wewe unatafuta asilimia zipi? Wengi tunapambana na tano za duniani, lakini kumbe tunatakiwa tuwe na zile 95 za ulimwengu wa roho. Ukifanikiwa kuwaka na 20 za ulimwengu wa roho, lazima utoboe. Nenda sasa.